Na naitwa Penina Mwikali. Kijana yangu anaitwa Oscar, Jeremia Oscar, na alikuwa ametoka kutengeneza pikipiki yake garage, akaona kuna shinda, akasema wacha apitie hii njia ya juu ya kwa polisi ili apitie hapo akuje nyumbani. Sasa wakati alikuwa anakuja, alipitia pale kwa barabara na kulikuwa na sniper alikuwa juu ya ngorofa, akamshuti shingo na akaanguka. Ndugu yake alikuwa mahali amepanda kwa mti, akashuka akakimbia, akamshikilia, akampeleka hospitali ya Samsung. Akampeleka hapo, akaanza kutibiwa, akatoka, akaambiwa aende atafute pikipiki ya kuja mpeleke hospitali ya juu. Sasa hapo ndio nilipigiwa simu, nilikuwa sokoni. Nikaambiwa kuja Samsung, na mimi nilikuwa kwa soko, tulikuwa tumepungua ndani kulingana na ile shinda ilikuwa. Tulikuwa tumepungua milango yote. Mimi nikatoka, nikaruka gate, nikifika chini kwa gate kuna askari walikuja hapo kwa gate wakatushika, wakatuangalia. Mimi akaniachilia, akashika wengine wa pikipiki, akawaambia watoe mataa kwa barabara. Nikarudi tena nikapanda gate, nikarudi ndani. Nikaambiwa na watu nisiende nifuate mtoto yangu. Nikarudi tena kwa gate ndani. Tukakaa huko, askari ndio alikuja kutufungulia. Harakati za hiyo za kurudi tena nitoke niende nyumbani, na ilikuwa shinda, ilikuwa risasi zinapikwa kupikwa. Tulikuwa tunaanguka, tunaamuka, tunaanguka, kupika kwa nyumba ilikuwa shinda. Na wakati ile nilikuwa nimepika kwa nyumba kulikuwa kumekuwa usiku na kuliendelea na kupikwa risasi mpaka kitu saa 8 tunjalala. Sasa ndio nimekuja kuona mtoto wangu na nimehakikisha ni mtoto wangu na ameniacha na ni wa miaka 24 na ameacha bibi na watoto wawili.
Pole sana mama, na pengine ulipofahamishwa haya umekuja hapa muda wa saa ngapi hivi na wamekuruhusu kumwona ama wamekuambia vipi?
Nimeingia muda wa saa 4 na nimeingia kumuona na nikaandikiwa, nikaambiwa nitoe 20,000 apanywe paracetamol. Na mimi nikasema mimi sina pesa. Mimi ni single mother. Mimi na hustle watoto yangu. Na sasa nashangaa naitishwa ngiri 20. Na nimepoteza mtoto. Natoa wapi na sina. Naomba tu anipe mwili yangu. Mimi sina hiyo pesa. Anipe mwili yangu ndio wameniambia ni lazima na sina pesa.
Naitwa Steven Mbugua Kamoyo. Sasa ile mambo iliendelea jana, mimi nilistukia tu nimeitwa kutoka kwa kazi ati kijana yako amepigwa risasi na hakuwa kwa maandamano. Sasa nikashindwa kwa nini? Na hakuwa kwa maandamano. Yeye alikuwa anapita pita tu hii kuangalia angalia, hata ndio alishutiwa na nyuma. Sasa nikashangaa hata nikastuka. Hata sikuweza kuongea tena. Sasa nikasubiri tu yenye itaendelea.
Alikuwa miongoni wa waandamanaji au alikuwa kwenye
Hakuwa kwa maandamano hata kidogo, hata kidogo. Alikuwa ni ile tu watu harakati ya kuangalia angalia.
Jina lake halisi na miaka pengine?
Jina yake halisi Paul Mburu Mbugua. Anakona miaka 26.
Na ungependa kuambia nini serikali au unahisi vipi katika hali hii?
Mimi nimehuzunika sana. Juu huyo ni kijana wangu mkubwa na nikasikia hata sina nguvu yoyote ya kusema. Nimesema tu kama imeenda hivyo ni sawa. Mungu atanisaidia tu.
Kwa majina naitwa Hassan Ngaiseri na ninasoma na mzee ambaye ni baba ya Paul Mburu. Na huyu kijana Paul Mburu ni kijana ambaye alislimu, na sisi kwa mila za Kiislamu najua mwili zetu hatucheleweshi, kwa hivyo tunatarajia kuizika leo. Na tungeomba serikali pia iweze kutuharakishia na kutusaidia ili tuweze kumzika leo, na kama kuna msaada wote tungeomba tu familia, mtu anaweza akasaidia kwa familia. Ameacha bibi yake ambayo ako karibu kujifungua, ni mjamzito. Kwa hivyo ningeomba tu tusimame na familia. Tusimame na familia tafadhalini.
Naitwa Peter Ndisho Kamoyo. Tuko hapa kwa ajili ya ndugu yangu, ya mtoto ya ndugu yangu ambaye alipigwa risasi huko Bulbul Kariobangi. Mimi hata nilisikitika sana kwa sababu nilipopata hii habari nilipigiwa simu na marafiki wakaniambia kuna kijana mmoja ambaye anaitwa Paul Mburu ambaye amepigwa risasi. Sasa Mburu tuko na watatu, iko kijana yangu, iko ya dada yangu na iko ya huyu ndugu yangu. Sasa nilipoambiwa ni Mburu, sikutambua kwanza ni Mburu gani, ndiposa nikaenda nyumbani ili niulize ni Mburu gani huyu amepigwa risasi.
Sasa nikagundua ni huyu Mburu ya ndugu yangu, na tuliweza kuandamana na hawa siku hiyo usiku, tukakuja mpaka hapa mochari kitu saa 3 ya usiku. Ndiposa tukauliza, tukaonyeshwa mwili, tukaona vile alipigwa risasi, sababu alikuwa amepigiwa hapa nyuma, inatokea kwa jicho, inatoka na jicho, inatokea hapa kwa jicho hivi. Sasa hata nilisikitika sana kuona vile alivyo. Hata wakati huu nilikuwa nasema hata kama wanamuona mimi siwezi kumuona, juu ya vile nilimuona nilisikia huzuni sana katika moyo wangu kwa vile niliona hali yake ilivyo. Kwa hivyo ndio tuko hapa, tuko na ndugu zetu.
Endea pesa, mimi napeanaga managu kwenye niko, napeanaga inakuja inapeanwa soko. Sasa alikuwa ameenda kuendea pesa, akirudi ndio alipigwa risasi. Amemaliza form 4 lakini anasomea mambo ya wanyama pale DTI. Mimi sijapata ripoti kama hiyo. Nimeambiwa alikuwa anarudi nyumbani akiwa anatoka soko kuchukua pesa ya managu. Alipigwa maini, sasa hawajaweza kunini, wamemsaidia lakini hawajaweza.
Mimi nilipigiwa simu usiku nikaambiwa mtoto ati kuna mtoto ako hosi. Sasa kuja asubuhi ndio tumepata mtoto amepasi.
Kuja hapa Naivasha kuangalia ndugu yetu ambaye tulipata ripoti jana kupitia bibi yake, hajarudi nyumbani masaa ya usiku mpaka asubuhi hakuwa ameonekana kwake nyumbani. Tunaishi kule upande wa Maela Ngodi. Sasa tukaamua tukuje tumuangalie, tukaenda hospitali hatukumpata, then tukaenda kwa mochari.
Tulikuwa kwa nyumba na mtoto wangu muda wa 6:20 hapo, na ndio tukasikia kitu imelia na sauti kubwa sana, tukiwa kwa nyumba kama tumekaa chini, na kumwangalia kwa mkono nikaona ako na damu. Wakati niliona ako na damu, tulidhani ni kitu imemkata, kama ni kitu imepasuka. Wakati nilimshika mkono kuangalia damu imetoka wapi, ndio mtoto wangu akaanguka chini, na kumwangalia nikaona ako na shimo kwa kichwa, ndio nikapiga duru. Baba yake akakuja, alikuwa anarisha kuku.
Kuzi kama mtoto wangu alikufa nini? Alikuwa tu ameketi kwa nyumba, just kusimama tu kuziangalilia hivyo mtoto wangu anashutiwa. Nao maserikali wanaenda tu na masasi, wanaenda tu hivi, hata waangalie kwenye wanashuti. Just kuua juu hawana huruma. Wakumbuke ni wazazi. At least watutolee watoto wetu kwa mahospitali kwenye wamelazwa wa mochari, watutengenezea tujue siku tulipa, watendewe haki yao.
Hii kitendo tunashindwa itachunguzwa na nani? Kwa sababu tunaona kuna watu ambao wamekuja kwa hii maandamano ambao hatuwajui, watu wametoka sijui wapi, wanakuja na tunaona wanaungana na polisi wanafanya hii maandamano. Tukiambiwa polisi ati wao ndio watachunguza hawa watu, watawachunguza namna gani na wao ndio wanafanya kazi pamoja? We need a third party kwa hii kuweza kufanya hiyo uchunguzi. Lakini kwa report, tumepewa report kuwa mtu mmoja ndiye amekufa. This is not, hiyo sio accurate. Hiyo sio accurate hata kidogo. Na tunauliza kwa nini.
My younger brother pale wametulia, wamempiga risasi mbili, moja hapa na ingine kwa mgongo, na alikuwa ameinua mikono, hakuwa anafanya kitu, hakuwa anaharibu mali ya mtu, na alikuwa amepiga magoti akiinua mkono. Wametulia brother yetu there, iko ule brother wangu mdogo.
Rudi nikapigiwa simu niende Eagle. Kwenda huko nilipata mtoto wangu ashakufa, hakuwa hai tena. Nilisikia uchungu mimi kama mzazi. Hata kama wewe ni mzazi ukitaka kuadhibu mtoto, tumia ile njia unaweza adhibu nayo mtoto kama wako. Pana tumia njia ya kuua mtoto wa mwingine na wewe ni mzazi. Na serikali tafadhali, naomba tu msikize maoni ya vijana watoko, tuwaelewe.
Wanataka nini kwa maisha yao? Umemaliza watoto wetu wamekufa. Mtoto wangu ndiye alikuwa tegemeo yangu, ndiye alikuwa kila kitu kwa maisha yangu, amekuwa kama mzee wangu kwa kila kitu. Naomba tu serikali, kama mnatusikiza, mtoto wangu ako hapa City Mortuary, sina mbele na sina nyuma. Vile mtoto wangu anaweza fika Western, nimfikishe huko, nimtoe hapa nimpeleke nyumbani, imekuwa ngumu kwangu. Sina kazi, sina maisha mazuri. Watoto wangu nimelea na shida, nikihustle kufanya kazi mpaka mtoto anafikisha hiyo miaka, mnakuja kuwa mtoto wa mtu hivyo vibaya. Naomba tu hao watoto wenye mmeua, simamisheni hapo, msiwe watoto wengine. Sikizeni kilio cha watoto na msikize sisi kama wazazi, kama single mother, mtu unalea mtoto hivyo, mtu anaenda anaua mtoto wako vibaya. Naomba tu justice kwa mtoto wangu, mnisaidie tu afike nyumbani, niende nimzike. Sina kitu ingine ya kusema kuongezea hapo. Na mkomesha kuwa watoto, wacheni kuwa watoto wadogo wenye wana makosa. Uwa mtoto na ujua watu wako kesho hata uwawa na mtu mwingine. Utasikia uchungu venye mimi nimesikia uchungu ya mtoto wangu.
Amewacha mtoto mdogo,
Nilienda kumuona mtoto wangu hakuniongelesha.
amewacha mtoto mdogo
Ameacha mtoto mdogo wa miezi 6.
na bibi.
Mtoto wangu alirushwa kwa barabara kama mwizi. Hata kama alikuwa amekosea, ungemshika umpeleke mahali, umpatie adhabu ile ya kusema unampatia mtoto mwingine. Chapa mtoto miguu, ongelesha mtoto, atakusikiza. Kuwa haina faida. Amepigwa risasi ya mgongo huko pamoja na mkono wake ingine amepigwa risasi. Sina ingine la kusema. Kama mnasikiza hata wenye mko hapa, tafadhali naomba tu mchango tu. Justice tu kwa mtoto wangu. Sitaki kitu ingine, sitaki nini, sitaki nini.